Vipi?
Poa poa.
Pole na msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante sana, pole kwa sote, maana msiba umetukuta sote.
Asante. Sahihi kabisa.
Sawa sawa, pengine labda utugee kastori kako kidogo kuhusiana na marehemu Dida Shaibu. Ulimfahamu vipi? Ukaribu wenu ulikuwaje kipindi ambacho anafanya kazi, lakini pia nje ya kazi?
Kwa umri wangu mimi, Dida nimemjua kipindi mimi mdogo sana. Nimemjua kupitia mamangu kwa sababu mamangu alikuwa anasikiliza sana kipindi cha mitikisiko ya pwani kipindi hicho.
Kipindi hicho. Okay.
Kwa alikuwa kila ukifika mchana lazima nimsikie mama anamsikiliza, alikuwa anampenda sana. Hata zilivyotokea taarifa za msiba pia alinipigia. Ni kweli, kasikitika sana kwa sababu ni mpenzi wake pia ni mshabiki wake, anampenda. Kwa hiyo nilimjua kipindi hicho, na sio mimi ni mtu wa pwani, asili yetu wa pwani. Kwa kusikiliza muziki wa taarabu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nilikuwa ni shabiki pia, namsikiliza, nampenda mipasho yake, napenda kumsikiliza. Siwezi kusema nilikuwa karibu sana na marehemu, lakini kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, ofisi moja, kwa hiyo tulikuwa tayari tupo karibu, tulikuwa tunakutana, tunasalimiana, mcheshi, mtu wa matani. Hata nakumbuka mara ya mwisho nakutana naye, Mwenyezi Mungu amrehemu, pengine ndio ilikuwa siku ananiaga. Sawa, nilikuwa nimetoka ofisini Wasafi, ukitoka Wasafi kona ya kwanza kulia kama unaenda kukutana na lami unaenda Shoppers. Nilimkuta akasimama na gari yake. Kwa hiyo nikampigia ni pipi, nikamwambia mbona unasimama katikati ya barabara, namtania. Nilikuwa namsimulia Juma Lokole pale saizi tunaongea. Nikamtania, Dida vipi mbona umesimama katikati ya barabara? Akanambia najisnap. Unaelewa?
Katikati ya barabara.
Katikati ya barabara akasimama pembeni, barabara ya vumbi ni rough road. Akawa anajisnap. Baadaye akaipost ile clip afu akanitagi.
Okay.
Ile kazi ulioniona nayo pale barabarani ndio hii. Alikuwa na snap, nafikiri kwa wimbo wetu. Wimbo wetu mimi Barnaba nafikiri na Yanga.
Wewe na Barnaba. Okay, na Yami.
Kwa hiyo nafikiri ndo alikuwa ananiaga kwa sababu ndo alikuwa siku ya mwisho namuona.
Okay.
Ni huzuni kwa kwetu sisi wanafamilia Wasafi na watu wake wa karibu, ndugu jamaa, familia, mtoto wake, mashabiki zake, watu mbalimbali. Umeona watu walivyojitokeza kwa wingi kwenda kumsindikiza. Inaonyesha ni kiasi gani walikuwa wanampenda na kumuona sehemu ya maisha yao. Kwa siwezi kuongea mengi sana. Ni kudra za Mwenyezi Mungu, na msiba tumeandikiwa ni mawaidha ya ukumbusho kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo nafikiri tunakumbusha dhalikatul maut.
Wanasema kullu nafsi dhalikatul maut. Naam.
Kwa hiyo tunakumbushwa. Sina mengi zaidi ya kusema, zaidi ya kumwombea tu dada yetu. Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe kauli thabiti kwa endako, amsamehe makosa yake, amweke miongoni mwa waja wake ambao kesho na kesho kutwa watakuwepo kwenye pepo yake inshallah.
Amin. Amin ya Rabbil alamin. Pole sana na msiba.
Asante sana.
Pengine jana tumeona mkiwa mnafanya dua kule, watu wamezungumzia sana, wasema bora hata show ingekhairishwa kidogo ili kutokana na huu msiba ambao mzito umetokea, lakini show imeendelea jana, na pia pengine hata haikufanyika vile ambavyo pengine mlipanga kuifanya.
Of course, of course.
Ilikuwaje siku ya jana huku mna huzuni, alafu inatakiwa mtimize majukumu ya kazi?
Of course, haikuwa siku nyepesi kama watu wanavyofikiria.
Ni kweli.
Natamani watu wangevaa viatu vyetu na sisi, kwa sababu tulikuwa tushafika kule, tushaonekana kule. Tulijaribu kuangalia busara na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa yamesimama katikati ya pande zote mbili. Tulichokifanya ni kufanya ibada ya kumwombea na kuichukua lile tamasha kulifanya la kwake yeye Dida. Hata performance zetu sidhani kama mmeziona kwa baadhi ya watu, hazikuweza kuruka live, na hata jinsi tulivyokuwa tuna perform, katikati ya performance kulikuwa na speech za kila msanii, kufanya dakika moja ya kumwombea Dida na kumzungumzia mazuri yake na kumbukumbu njema ambazo ametuachia.
Hazijapostiwa kabisa.
Kwa hiyo haipo kama watu wanavyofikiria wao. Kwa hiyo nawaelewa kibinadamu inakuwa ina ukakasi kidogo, lakini kwenye hali ya kibinadamu pia tunatamani na wao wangekuwa sisi kwa muda ule pale, wangeona mtihani wake kwenye kufanya maamuzi yake. Lakini ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu, tumefanikiwa, tulifanya dua na huku dua imefanyika, wamemzika na sisi leo tumejumuika na familia kutoa pole. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuandikia, kwa sababu msiba bwana sio kama harusi useme tutajipanga au tutapeana taarifa, wala msiba sio shughuli.
Kusema tunajipanga.
Msiba ni mitihani ambayo inatokea kwa dharura, ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaiandika. Huwezi kumpangia kwamba Bwana Mwenyezi Mungu inabidi uifanye kwa kesho kutwa, hapana, anakuwa tayari imeshaandikwa.
Sasa, ni kipi ambacho utaendelea kukikumbuka kwa marehemu Dida?
Sauti yake ya gharama, mashallah, Mwenyezi Mungu alimpa kipawa. Kipawa ambacho alikuwa na uwezo wa kuzungumza na akasikika. Kuzungumza peke yake si tatizo. Kuzungumza na ukasikika, mashallah, Mwenyezi Mungu alimjalia nyota ya mahaba, alikuwa anapendwa mashallah, wakina mama, sisi vijana ambao kidogo kwetu pwani pwani, alikuwa anapendwa mashallah, alikuwa anapendwa sana, alikuwa mcheshi, mtu wa watu, ndio maana umeona wingi wa watu waliojitokeza kumsindikiza. Kwa hiyo dhahiri shahiri inaonyesha ni kiasi gani alikuwa anapendwa. Kwa hiyo tutakumbuka mema yake na nafikiri tutaifanya kuwa hii moja ya siku nzuri ya kumbukumbu ya kukumbuka mazuri yake na kumwombea kwa kila mwaka na kuendelea inshallah. Mimi nitakuwa ni mmoja wapo wa kumfanyia ibada hiyo kwa kila mwaka inshallah.
Kuna mazuri ambayo huwa tunayafanya na baadhi ya watu na tunaendelea kuyakumbuka kila siku. Pengine kuna moment ambayo wewe na Dida mliwahi kuifanya kwa pamoja, bado ina role pengine ndani ya kipindi, nje ya kipindi. Ni moment gani ambayo utaikumbuka baina ya nyinyi watu wawili?
Nyakati nyingi zinakuwa ni pembezoni mwa vipindi tu. Ucheshi wake, story tukikutana ofisini pale Matani, nafikiri ni hivyo. Siwezi kusema kama tulikuwa na mazoea akapitiliza matani akawa mengi. Mbali na kazi tulikuwa tunasalimiana, namtania, ananitania. Mdogo wangu sina nini hivyo. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nimenyoa kipanki, sikumbuke mwaka gani, nafikiri kwa Wasafi Festival. Muda mrefu sana nilikuwa nimenyoa kipanki. Akaniambia mdogo wangu nawe unapoza sana kama mwalimu wa shule. Hem, tengeneza chochote kitu kwenye kichwa chako. Nilikuwa nanyoa afu nachana nywele.
Unachana nywele kama mwalimu.
Akawa ananiambia lakini ananiangalia, ananiambia kwa pembeni. Ah, jamani Mbosso naye kama mwalimu wa shule, staili ya nywele inatutosha jamani. Naelewa. Kwa hiyo namkumbuka alikuwa mcheshi sana. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Tutakumbuka kwa mema yake.
Amin.
Dida amemwacha mtoto wa kike Samira, na katika kumwenzi Dida mtoto wake pia kuna namna ambayo unaweza ukaifanya wewe kama mjomba au kaka ili kuweza kumtengenezea furaha au labda kumfanya ajisikie vizuri akajiona na ndugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kitu gani unatamani kukitimiza kwa Samira?
Sawa. Kwa sababu kuna muongozo hapa, kuna wenzetu ambao walikuwa karibu zaidi na familia, ambao pia si ni jamaa zetu akina Juma. Nimemwona mamangu Warda pale, mimi namtaga mama Warda. Nimemwona dada zetu akina Zamaradi, wapo watu tofauti tofauti ambao najua watatupa muongozo wa kujua nini na nini tunatakiwa tukifanye, kwa sababu haitakuwa ni ombi, itakuwa ni wajibu wetu, kwa sababu ni mwanafamilia yetu. Kwa chochote kitachotakiwa kufanyika itabidi tukifanye. Sidhani kama itakuwa ni vizuri nikasema mimi Mbosso kwa anko wangu mtoto wa Dida nitafanya hichi na hichi na hichi, kwa sababu na hiki ni kipindi cha msiba. Ujue hizi ni kamera na hizi ni mic. Kila mtu anaweza akachukulia kwenye engo yake. Naweza nikazungumza kitu hapa, ameanza mambo yao bwana.
Wanajisifia.
Kila sehemu wanataka wafanye vitu hivyo. Mnasema nini? Kila sehemu makiki, sijui unasema hivi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni picha nzuri sana tukizungumza hivyo. Na imani tutapewa mwongozo, na kama nilivyokuambia sisi ni familia, sio ombi, ni wajibu kumsupport Samira.
Sawa, na kuna mashabiki wengine watatamani kujua, wanatamani kumuona bosi wa Wasafi ambaye ni Diamondplatnumz mahali hapa, lakini mmeonekana nyie, wameonekana wasanii wengi including Zuchu, yeye pia hajaonekana. Taarifa zozote kwa sababu ni mtu wake wa karibu?
Bosi wetu si kasafiri huko Zimbabwe. Kwa nafikiri akirudi mtafahamu. Na uzuri akirudi nchini kila mtu anajua kama karudi, akiondoka pia kila mtu. Nafikiri kila mtu anafahamu kama yupo Tanzania. Kwa hiyo imani akirudi atafika hapa. Huu ni msiba wetu sisi wote, na yeye ndo kama kiongozi mkubwa wa familia ya Wasafi. Kwa ni jukumu lake, lazima atafika. Manta hofu.
Bila shaka. Neno moja kwa familia.
Mimi ni mwanafamilia pia, kwa nitangulize pole kwao. Huu ni msiba wetu wote na tupo pamoja kwenye hili. Mwenyezi Mungu atatuvusha inshallah, kila kitu kitaendelea. Na marehemu wetu tuendelee kumuombea huko alipo, kwa sababu sisi ndo tunatakiwa tumsaidie kwa sasa hivi. Dua zetu ndo zitamuongezea shufaa, nuru na kivuli kwenye kaburi lake. Kwa hiyo tusiache kumuombea, sio wanafamilia tu, sisi hata nyinyi wanahabari, kwa sababu mimi na imani kupitia Dida wewe pia umejifunza kitu kwenye maisha yake ya utangazaji, sababu umekuwa unamuona. Kwa hiyo ni jukumu letu kumuombea. Alikuwa mtu mwema, mstaarabu, mcheshi, mashallah.
Hana maringo.
Hana maringo, alikuwa mtu wa watu. Kwa hiyo tuendelee kumuombea.
Pole sana.
Asante sana.